Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club, leo tunaanza simulizi nyingine mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Kichaa cha Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23 na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kwenye mida ya saa 10 jioni, wakati kijana Jafet akiwa kwenye mgahawa huku akipata chakula ambacho amekiagiza kwa muda huu. Pembeni yake alifika binti mmoja na kukaa kisha kumsalimia. Mambo Jafet.
Poa binti, mambo vipi?
Mbona unakula muda huu Jafet? Ulikosa muda mchana au ndio kupiga pasi ndefu? Huyu msichana alisema hivi huku akicheka kidogo. Basi Jafet akajibu kwa kujibaraguza kidogo.
Ah, hapana. Ila leo nilibanwa sana na masomo, ndio maana imefikia hatua ya mimi kula muda huu.
Sawa, ila unanifahamu mimi?
Huwa nakuona mara nyingi tu, ila sijajua jina lako ni nani.
Mimi naitwa Jennifer bwana. Mbona wengi wananijua hapa chuo? Wewe wa wapi jamani? Wewe wa wapi jamani Jafet? Yaani mimi nakujua alafu wewe hunijui kweli?
Ah, samahani kwa hilo, lakini huwa nakuona mara nyingi tu. Samahani kwa kutokulijua jina lako.
Sawa, nipatie namba yako ya simu na tutaongea mengi tu. Jafet alimpatia Jennifer namba yake ya simu, kisha alipomaliza kula waliagana naye aliondoka zake. Moja kwa moja muda huu Jafet alirudi zake hostel, ila alishangaa ameanza kumwaza Jennifer wakati huwa anamwona mara nyingi tu huyu msichana, ila alishangaa sana kwa siku ya leo kuanza kumwaza baada ya kuonana naye na kuongeleshwa naye. Basi akaanza kujiambia mwenyewe.
Inawezekana yule mdada ananipenda au ni kitu gani? Mbona sielewi, ila ni mdada mzuri sana. Da, ni mrembo, anaweza akanipenda mimi kweli? Sijui.
Ila simu ya Jafet ilianza kuita muda huu. Basi akapokea na kuongea nayo. Ni Jennifer hapa naongea.
Oh, Jenny, sawa, habari za muda.
Nzuri, kwenye mida ya saa 2 usiku utakuwa wapi?
Nitakuwa tu najisomea.
Sawa, nina maongezi na wewe Jafet. Je, tunaweza kuongea?
Ndiyo, inawezekana Jenny.
Basi nitakutafuta muda huo.
Hamna shida.
Kisha simu ikakata. Yaani Jafet ndio alizidi kuwa na mawazo ya tofauti juu ya Jennifer na alishindwa hata kufanya vitu vingine vya ziada. Jafet alipanga kujisomea, ila hili swala la kujisomea halikumkaa akilini kabisa kwa muda huu, kwani alikuwa akimwaza Jennifer tu, huku akingoja huo muda wa saa 2 usiku ufike na aweze kukutana na Jennifer ili ajue ni kitu gani ambacho Jennifer amepanga kumwambia. Basi muda ulifika na Jafet alipigiwa simu na Jennifer na kwenda kuonana naye huko akiwa na kauoga fulani hivi. Walivyoonana tu, Jennifer alimsogelea Jafet na kumkumbatia, alafu akamnong'oneza sikioni kwa sauti ya taratibu kabisa, nakupenda Jafet. Yaani Jafet alihisi kama masikio yake yameparalyze kwa huu muda na kujikuta akiganda tu. Basi Jennifer akambusu mdomoni na kufanya kama akili ya Jafet iwehuke hivi. Kisha Jennifer akamuuliza Jafet, vipi, na wewe unanipenda pia?
Ah, ndiyo nakupenda pia.
Jennifer alimkumbatia tena Jafet na kukaa naye sasa, huku akimwambia, sasa furaha yangu imetimia. Hujui tu ambavyo umekuwa ukiumiza akili yangu wewe mkaka jamani. Nilikuwa napanga siku zote nipate nafasi ya kukueleza ya moyoni mwangu. Sasa nimefurahi sana. Vipi wewe umefurahi Jafet wangu?
Ah, ukweli Jennifer, nimefurahi sana kuongea na mrembo kama wewe.
Jennifer alionekana akichekacheka tu huku akimsogelea kila mara Jafet na kumbusu. Yaani haya mambo yalikuwa ni mageni sana kwa Jafet. Hakuwahi kuonyeshwa kitu cha namna hii katika maisha yake haya ya chuo. Basi waliongea sana hadi kwenye mida ya saa 6 usiku ndio Jafet alipomsindikiza Jennifer anapokaa, halafu yeye kurudi hostel. Wala hata hakujali kuwa ni usiku sana wala kitu gani.
Basi Jennifer aliingia kwenye chumba ambacho alikuwa akiishi na rafiki yake mmoja tu ambaye walizoeana sana. Basi rafiki yake aliamka kitandani na kumuuliza Jennifer, hadi muda huu Jeni, jamani, muda huu? We nawe kama sikukuaga vile. Lo, ndiyo uliniaga, ila hadi muda huu? Chezi ya penzi jipya wewe. Ina maana ameshakuwa mpenzi wako? Kwa nini asiwe mpenzi wangu? Hivi kuna kiumbe mwenye vichwa viwili alafu awe na ubavu wa kunikataa mimi? Hebu niangalie vizuri Monica, niangalie vizuri sana. Mimi ndio Jennifer bwana. Alafu huwa napenda sana wanaume wa shamba kama yule. Sikuwezi. Hebu nipe mbinu zako unazozitumia. Tulale wewe, acha ujinga, hebu jisomee huko ulale. Yaani Jennifer alikuwa anaongea huku anacheka tu, maana yeye alikuwa anafanya kama masiara vile. Kwa sasa Jafet alikuwa na mawazo yote kwa Jennifer, yaani akili yake yote ilimlenga Jennifer tu. Hakuwa na wazo lingine zaidi ya hili. Alikuwa akitamani muda mwingi akutane na Jennifer na awe anaongea naye. Basi siku ya leo alipomaliza mazungumzo na Jennifer, akapewa ujumbe mzuri sana na huyu Jennifer. Jafet mpenzi wangu, leo nataka nikutunuku.
Unataka kunitunuku nini Jeni mpenzi?
Nataka nikutunuku penzi. Kwa kweli hii kauli ilirusha kabisa akili ya Jafet na alijihisi kama yupo kwenye ndoto vile, na hakutaka kupoteza muda wala siku, kwani alifanya maandalizi yote kwa siku hii na kuweza kwenda kulala na Jennifer, huku akifurahia sana penzi alilopewa na Jennifer. Kwenye mida ya saa 4 usiku, Monica akiwa mwenyewe chumbani, kuna mtu aligonga mlango. Basi alienda kumfungulia. Oh, shemeji yangu Hamisi, karibu sana.
Asante. Huyu Jeni yuko wapi? Napiga simu zake hapokei, halafu muda huu amezima kabisa, na hii ni saa 4 usiku. Yuko wapi?
Labda najisomea.
Haya mambo ya kujisomea ameanza muda gani? Kuna mambo unayaficha ya rafiki yako Monica. Yani mimi nikija kugundua kuwa rafiki yako ananisaliti, wewe na yeye wote mtaingia mashakani.
He, sasa huko mashakani na mimi nahusika vipi?
Nyamaza. Hujui ambavyo mapenzi yanauma wewe.
Halafu Hamisi akaondoka zake huku akionekana kukasirika sana. Basi Monica alikaa na kuanza kujiambia mwenyewe, yaani huyu kama na wazimu jamani. Sasa amesema Jeni akimsaliti eti mimi atanikomesha, na mimi sasa nahusika vipi na hayo mambo? Watu wengine vichaa sana, ila Jeni na yeye lo! Hadi Monica analala bado Jennifer hakuwa amerudi kabisa. Siku ya leo Jafet aliingia kwenye kipindi akiwa na furaha sana kwenye sura yake kutokana na penzi ambalo jana yake alipewa na Jennifer. Basi baada ya vipindi alimsogelea rafiki yake John na kuongea naye.
Unajua kidogo kwa sasa umebadilika Jafet. Kwa nini? Kama leo unaonekana kuwa na furaha sana tofauti na siku zote. Jafet,
Jafet alitikisa kidogo kichwa akasema.
unajua sijawahi kujua kama mapenzi ni mazuri hivi.
John alicheka sana na kumwambia Jafet.
Hujawahi kujua kama mapenzi ni mazuri hivi? Kwani hujawahi kupenda wewe? No, sio kama sikuwahi kupenda, ila ilikuwa zamani na mapenzi ya kipindi hicho hata hayakuwa mazuri. Sikujua kabisa kama kuna mapenzi matamu yapo duniani. Kwa hiyo umempata nani? Tulia, acha papara, utajua tu shemeji yako. Tulia, acha papara, utamjua tu shemeji yako, tena yuko hapa hapa chuoni. Ila kuwa makini sana na mademu hapa, kuwa nao makini sana Jafet.
Jafet hakuwa na haja ya kusikiliza hii kauli kabisa. Monica alikaa na Jennifer na kumueleza tukio la Hamisi alivyoenda jana usiku na alivyosema. Kisha Jennifer akamuuliza, kwa hiyo wewe unaogopa? Naogopa ndiyo. Sasa unaogopa nini? Achana na yule Hamisi, ni chizi yule, wala hanaga akili nzuri kabisa. Jitu silitaki ila bado linaning'ang'ania tu. Si ndio uchizi huo? Basi malizana naye kabisa ili ajue kama humtaki, sio kuniletea mimi balaa. Wakati wakiendelea kuongea, Hamisi na yeye alifika mahali pale. Basi Monica akamwambia Jennifer, haya Jeni, mwambie ukweli huyo hapo Hamisi. Naomba mwambie ukweli, sitaki mabalaa mimi.
Hamisi akauliza kwa ukali.
Ni ukweli gani huu ambao unamwambia Jennifer niambie?
Monica akajibu, Jeni amesema kuwa hakutaki. Hamisi akamgeukia Jeni kwa taharuki.
Unasemaje wewe?
Jennifer akaanza kukimbia, maana alikuwa anazijua vyema akili za Hamisi zilivyo. Wakati Jennifer akikimbia mbele yake akakutana na Jafet, basi akaenda kusimama nyuma yake huku akimwambia, nisaidie Jafet, nisaidie mpenzi. Kabla Jafet hajajua chochote kinachoendelea, alishtukia tu akishushiwa ngumi nzito sana usoni. Jafet alishangaa, ila alizidi kushambuliwa tu na Hamisi. Ikabidi na yeye arudishe mapigano kwa Hamisi, na swala la kupigana kwao ilikuwa ni kubwa zaidi hadi maskari wa pale walifika kuwakamata na kuwapeleka kwenye kituo cha polisi. Katika maisha yote Jafet hakuwahi kufika kwenye kituo cha polisi kabisa, na hata hakuwahi kufikiria jambo hilo. Kwa hiyo ilikuwa ndio mara yake ya kwanza. Wakaandikishwa pale maelezo, na ilionekana wazi kuwa walikuwa wakigombania mwanamke. Kisha Jennifer alipelekwa kwenye hicho kituo cha polisi, ila aliwakana wote wawili kuwa hakuna hata mmoja aliyekuwa na mahusiano naye. Hili jambo lilimtia sana hasira Jafet, na kwa siku ya leo ilibidi yeye na Hamisi walale rumande. Wakati wakiwa humu rumande, Hamisi alimsogelea Jafet na kuanza kumwambia.
Kwa kweli naona hakuna sababu ya mimi na wewe kuchukiana. Hapa kikubwa ni kusameheana tu na maisha yaendelee. So unaona mwanamke mwenyewe ametukana wote wawili.
Jafet alitikia tu kwa kichwa. Basi Hamisi akamwambia Jafet.
Sikia jamaa yangu nikwambie, mimi sio mara ya kwanza kulazwa rumande na huyu Jeni. Yaani hata sijui nikuelezeje kuhusu huyu mwanamke. Ana tabia za ajabu sana. Ni mwanamke mmoja hivi malaya malaya sana.
Jafet alikuwa akimwangalia tu Hamisi ambaye aliendelea kuongea.
Huyu Jeni ukiwa kwenye mahusiano naye ni lazima utajiona kuwa wewe ni mwanaume mwenye bahati sana duniani. Lazima utajiona kuwa unaibeba dunia wewe mwenyewe, ila kiukweli huyu mwanamke hafai kabisa. Nimeanza naye mahusiano, nimehangaika naye kwa mambo mengi sana, ameshakula hela zangu nyingi mno, ila kipindi cha hivi karibuni alianza kuniambia, oh, mimi na yeye dini tofauti, sijui mimi sijui nini na yani alikuwa akitafuta kila aina ya sababu ili kuachana na mimi. Kwa kweli nimeumia sana leo kupigana na mwanaume mwenzangu tena kwa sababu ya mwanamke, na kwa hakika na pia mimi haitokuja kutokea tena katika maisha yangu kupigana sababu ya mwanamke.
Jafet na yeye akaongea.
Ndugu, mimi nimeshangaa ulivyonivamia na kuanza kunipiga. Sikupanga kabisa kupigana na wewe, ila kile kitendo cha kunivamia na kuanza kunipiga ndio kilichonikera zaidi, ila nimekusamehe tu kaka.
Basi wakapeana mikono pale kama ishara ya amani kati yao. Siku ya leo Hamisi alimpata ndugu yake wa kuweza kumtoa mule rumande, na yeye Jafet aliweza kutolewa kwa kupitia mjomba wake ambaye alifika mahali hapo. Moja kwa moja Jafet alienda kwa mjomba wake nyumbani, ambapo mjomba alimsema sana kwa jambo ambalo limetokea.
Unajua Jafet, sikupata kuwaza kabisa kuwa kuna siku unaweza fanya jambo la kijinga namna hii. Jafet, hauna mambo ya kijinga wewe. Umesoma O level vizuri kabisa, ukaenda A level vizuri kabisa, halafu leo upo chuo ndio ufanye mambo ya kijinga. Nimesikitika sana. Naomba mjomba, hili jambo lisijirudie kabisa. Siwezi kumwambia dada kule kijijini, maana atajisikia vibaya sana, ila jambo hili lisijirudie na ukazane na masomo yako. Wewe unategemewa huko nyumbani au umesahau mjomba? Sawa mjomba, nimekuelewa.
Yaani mjomba alifanya jitihada zote za kumpa wasaa Jafet ili akawe kijana mzuri chuo. Kwa siku ya leo Jafet aliamua kulala tu kwa mjomba wake na kesho yake kurudi katika mazingira yake ya chuo. Jafet akiwa hostel akapigiwa simu na Jennifer. Kwa kweli alijihisi hata vibaya katika moyo wake kwenye kuipokea hiyo simu, ila akaipokea.
Sema Jeni, una shida gani?
He, mpenzi, ndio yamekuwa hayo jamani. Naomba tuongee. Mambo haya tunaongea mpenzi wangu.
Sina huo muda Jeni, umenidhalilisha sana jana.
Nimekudhalilisha na nini Jafet? Hata sikujua kama una nguvu kiasi kile. Yaani umempiga yule mjinga hatari. Sikia Jafet, haya mambo yanaongeleka mpenzi wangu. Naomba tuongee. Tusimalize kwenye simu tu. Naomba tuonane na tuongee kipenzi changu tafadhali. Jennifer alikuwa akiongea kwa sauti ya upole sana hadi Jafet akamuuliza,
Unataka tuongee nini na wapi?
si unajua mimi ninapoishi Jafet, itakuwa ni vyema tukija kuongelea huku, maana naishi na rafiki yangu tu, alafu nataka na yeye akufahamu Jafet, tafadhali sana. Haya mambo yanaongeleka mpenzi wangu, tafadhali.
Okay, sawa.
Jafet alijibu na kukata hii simu. Hata alijishangaa ambavyo amelegea na kuacha ile kauli yake ya ukali kuwa hamtaki tena huyu msichana. Kwenye mida ya saa 1 jioni ndipo Jennifer alipompigia simu tena Jafet na kumkaribisha hapo anapoishi na rafiki yake Monica. Ni kweli kabisa Jafet alienda, na alipofika tu Jennifer alienda kwa kumkumbatia kwa nguvu sana kiasi kwamba hata Jafet hakuweza kumtoa kabisa. Alienda alafu akamkaribisha ndani ambapo alikuwepo Monica. Basi Jennifer alianza kumtambulisha hapo. Huyu ni rafiki yangu, yani ni kama ndugu yangu, anaitwa Monica. Alafu Monica, huyu ndio shemeji yako halisi, anaitwa Jafet. Si unaona hata majina yetu yanavyoendana eh? Yeye jina lake linaanzia na J na jina langu pia linaanziwa na J. Yaani sisi ni watu tulioumbwa tuwe pamoja. Jennifer alikuwa akiongea kwa kuchekacheka kidogo, ila Jafet akamuuliza Jennifer.
Hebu niambie ukweli kwanza. Yule Hamisi ni nani?
Akajibu Monica, naomba nijibu mimi, maana utaona kama Jeni anajitetea. Ni hivi, yule Hamisi ni kijana ambaye alikuwa akimfuatilia sana Jeni, ila Jeni alikuwa hamtaki. Kwanza dini tofauti, si unaona eh? Sasa yule Hamisi ni king'ang'anizi, ndio maana unaona yote yale. Kwanza pole sana shemeji yangu, ila nasikia umembutua hadi raha. Mwanaume unaonekana una nguvu sana wewe. Jennifer akadakia na kusema, Monica, unaonekana ushaanza kumtamani Jafet wangu. Jamani, kwani vibaya kumsifia shemeji yangu? Mimi nilikuwa namsifia tu. Hata hivyo, ngoja niwaache kidogo mzungumze. Basi Monica akaondoka mule chumbani na kumwacha Jafet akiwa na Jennifer. Kwa kweli hakuna mazungumzo ambayo yaliendelea kwa muda huo. Zaidi zaidi tu Jafet alitunukiwa penzi maridhawa kabisa na Jennifer na kumfanya sahau kila kitu. Hata suala la kulala rumande lilisahaulika muda huo huo. Kisha Jennifer akamwambia Jafet, sasa tumeanza ukurasa mpya wa mapenzi yetu, au unasemaje mpenzi wangu Jafet?
Ndiyo Jeni wangu, nimekusamehe mambo yote, ila usichanganye tena wanaume wengine, sawa?
Hata usijali Jafet wangu, mimi na wewe tu hadi milele. Yaani Jafet alikuwa akijifariji sana na maneno ambayo alikuwa akiyapata kutoka kwa Jennifer, na muda huu ambao Monica alirudi ndio ambao Jafet aliondoka. Ndani alibaki Monica na Jennifer sasa, ambapo Monica akaanza kumsema rafiki yake. Sasa ndio maneno gani yale ya kuanza kuniambia mbele ya mpenzi wako? Yaani unataka aone na mimi kuwa ni muhuni? Kwani mimi ni muhuni? Sina maana hiyo, ila swala la wewe kusema kuwa nimeanza kumtamani hata sijapenda kabisa. Jeni, mara ngapi mimi nawaleta wachumba zangu hapa na wewe unawasifia? Hatimaye leo na wewe umekubali kuwa unawaleta wachumba zako hapa, unavyojifanyaga mlokole kwa watu. Yaani watu wote wanadhani kila mwanaume anayeingia humu ni wajeni tu, wakati wengine ni wako. Kwanza nimefurahi sana tayari Jafet kashanisamehe na tumeanza ukurasa mpya, ila angeweza wapi kukataa kunisamehe? Yaani Jennifer alikuwa akiongea huku akicheka mwenyewe, maana alijiona kuwa na nguvu kubwa sana ya ushawishi. Kwa sasa Jafet hakuwa na mawazo mengine zaidi ya mawazo ya kuhusu Jennifer tu. Huyu ndiye mtu pekee aliyekaa kwenye akili yake. Kwa siku ya leo mapema kabisa akapigiwa simu na namba ngeni, basi akaipokea hii simu na kuanza kuongea nayo. Jafet, mimi ni Nuru.
Nuru, unataka nini?
Jafet wewe, wakuniuliza mimi nataka nini kwako? Nimekutana na dada yako leo, nimefurahi sana amenipatia namba yako. Nimeomba simu kwa mtu ili nikupigie nipate kusikia sauti yako. Kiukweli nimekukumbuka sana Jafet.
Asante.
Sasa asante ndio nini jamani? Ina maana wewe hujanikumbuka? Na Neema nakusalimia sana.
Sikia Nuru, nikwambie. Unajua mimi nipo chuo, yani huku muda mwingi tunakuwa bize. Huwa siwezi kukaa na simu na kuongea nayo kwa muda mrefu sana. Ngoja nikipata muda nitakupigia alafu tutaongea vizuri.
Kisha Jafet akakata simu na kusonya, alafu akasema.
Nuru, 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 Nuru gani? Nuru, my foot. Yaani mimi niache kufurahi na watoto wazuri kama wakina Jeni, eti nianze kumkumbuka Nuru kweli? Nitakuwa mweu au kitu gani? Mtoto Jeni, mtoto Jeni kama anaogea mafuta vile. Nuru amepauka, amechakaa. Sasa anadhani nani anamtaka? Shule yenyewe hakumaliza. Mimi niache kuongea na wasomi eti nikaongea na watu walioishia elimu njiani? Haya.
Yaani siku hizi ilikuwa ni kama ratiba ya Jafet kuonana na Jennifer kila siku, na hiki kitu kilimfanya awe na furaha sana. Hata John alishawahi kumkuta Jafet akiwa pamoja na Jennifer. Basi leo John alikaa na kuongea naye.
Kumbe jamaa yangu mwanamke mwenyewe ambaye anakufanya utabasamu muda wote ni Jennifer.
Jafet akamwangalia John na kumjibu.
Ndiyo, kwani unamwonaje? Ni kweli Jeni ni binti mrembo sana, tena anavutia sana, ila je, ulipata historia yake kabla ya kuwa na mahusiano naye? Historia gani? Kasichana ni kahuni kale hatari kaka. Umewahi kutembea naye? Hapana, ila habari zake nazijua. Ni wivu tu unakusumbua ndugu yangu. Jennifer ni tofauti na nyie watu wengine mnavyomfikiria. Ni msichana mstaarabu sana. Ila kuwa naye makini sana kaka. Kuna watu wanasema kuwa kuna kipindi huyo binti alikuwa ni mwezi mchanga. Kivipi? Huwa anaweuka tu. Watu tumeshawahi kudeti hadi na wasichana ambao mwezi umekomaa. Sembuse huyo mwezi mchanga. Niachie Jennifer wangu, hujui chochote kuhusu mimi na yeye.
John hakuendelea kusema tena maneno hayo na Jafet, maana alishaona wazi kuwa rafiki yake amependa sana. Jioni ya leo kama kawaida, Jafet alikaa pamoja na Jennifer wakiongea mambo yao na kupanga mikakati yao mbalimbali, ila simu ya Jafet ikaanza kuita na alipoiangalia akaona ni namba mpya, basi akaipokea hii simu.
Hello, nani mwenzangu?
Jamani Jafet, ni mimi Nuru.
Unataka nini?
Leo nimekuja hapa kwenye simu na Neema anataka kukusikia sauti yako.
Nipo bize.
Kisha Jafet akakata simu. Jennifer alimwangalia na kumuuliza, huyu Nuru ni nani? Jafet hakuwa na jibu la haraka haraka, kwa hiyo akajibu tu.
Atakuwa amekosea namba.
Jennifer akasimama na kumwambia Jafet, unanifanya mimi mtoto sio? Kisha Jennifer akamnyang'anya kwa nguvu simu Jafet, alafu akairusha kwenye moto uliokuwa unawaka karibu na eneo ambalo walikuwepo. Mpenzi msikilizaji, usikose sehemu inayofuata. Je, nini kitaendelea?